Duru fiche kutoka shirika la habari la Jicho la Mashariki ya Kati zinaripoti kuwa vikosi vya jeshi la Israel vinatumia mfumo wa silaha wa akili mnemba ulioundwa na kampuni ya ulinzi ya India katika vita vyake na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa nyaraka na taarifa zilizoonwa na shirika hilo la habari, majeshi ya Israel yamekuwa yakitumia mfumo wa silaha wa Abel huko Gaza. Kwa mujibu wa wataalamu, mfumo huo wa Abel unatajwa kuwa mapinduzi makubwa ya silaha, kwani huongeza uwezo wa askari kulenga shabaha kwa usahihi na kwa ufanisi zaidi. Ubia kati ya kampuni ya silaha ya Israel na kampuni ya India ya Adani Defense ulitangazwa kwenye maonyesho ya ulinzi huko Gujarat mnamo Oktoba mwaka 2022. Wakati huo, tovuti kadhaa za habari za India ziliipongeza silaha hiyo na kuieleza kama mfumo wa kwanza wa India wa silaha wa akili mnemba. Walakini, mnamo Aprili mwaka 2024, miezi sita ya vita dhidi ya Gaza, kampuni ya silaha ya Israel nayo ilianzisha mfumo wa silaha wa kwanza wa akili mnemba kwa kusema na nukuu, silaha hii inaongeza hatari, usahihi na uwezo wa kutimiza lengo hadi mara tatu, mwisho wa kunukuu. Waandishi wa habari wa Israel walifahamishwa kuwa mfumo huo ulikuwa ukitekelezwa kwa sababu ya mahitaji ya kipekee katika uwanja wa vita hivi sasa. Hata hivyo, jeshi la Israel halikufichua kuwa wanajeshi wa ardhini wa Israel nao wamekuwa wakitumia mfumo huo tangu walipoingia ukanda wa Gaza mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Ingawa haijulikani ni jukumu gani kila kampuni ilichukua katika utengenezaji wa mfumo huo, kuna uwezekano kwamba kampuni ya silaha ya Israel na ile Adani ya India zilihusika kwa pamoja katika utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki na mfumo wa akili mnemba, na kuna uwezekano shughuli hiyo ilikamilika nchini Israel. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, makampuni kadhaa ya India kwa ruhusa ya wazi wazi kutoka kwa serikali ya mjini New Delhi na mahakama yameendelea kushirikiana na Israel katika juhudi zake za vita zinazoendelea kupanuka katika ukanda wa Gaza na eneo zima la Mashariki ya Kati. Kufichuliwa kwa taarifa za kampuni za India kusaidiana na ile ya Israel kutengeneza silaha kumezua shaka kwa kampuni hiyo juu ya upinzani wa umma kufuatia ukosoaji ulioikabili baada ya kufichuliwa kuwa ilituma ndege zisizo na rubani kwa Israel miezi kadhaa baada ya vita dhidi ya Gaza kuanza. Kwa mujibu wa wachambuzi, kampuni hiyo sasa inaogopa kuwajibika iwapo Israel itakutwa na hatia kwa mienendo yake ya kihalifu huko Gaza. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanasema kuwa kutokana na ufinyu wa habari, taarifa kuhusu teknolojia ya silaha hizo haijulikani na ni kwa kiwango gani zimetumika katika vita vya Gaza tangu vilipozuka. Hata hivyo, wanakubaliana kwa kauli moja katika tathmini yao kwamba hata kama silaha hiyo inalenga kuwasaidia wapiganaji, kuwalenga wapiganaji wa adui kwa ufanisi zaidi kwa kupunguza idadi ya risasi zilizopotea na mauaji ya wasio na hatia. Kwa upande wa jeshi la Israel, kuna uwezekano mfumo wa Abel umetumiwa kutekeleza mauaji ya Wapalestina kwa njia ya ufanisi zaidi huko Gaza. Moja ya mambo yaliyofichuliwa zaidi ya mauaji ya halaiki ya Israel huko Gaza ni kwamba lengo kuu lilikuwa kuwalenga raia, haikuwa tu kuwafuata Hamas. Anton Lowenshki, mwandishi wa habari wa kujitegemea ambaye amekuwa akifuatilia teknolojia mpya zinazotumika katika ukanda wa Gaza na nchi za magharibi zinazokaliwa kwa mabavu, ameambia shirika hilo la habari, nimezungumza na watu wa Gaza, nimeona athari ya moja kwa moja kwa binadamu kwa aina hii ya mauaji. Hakika ni ya kutisha, Lowenstein aliongeza. Silaha za India zimekuwa na nafasi kubwa katika vita vya Israel dhidi ya Gaza katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, hali iliyosababisha wanaharakati kadhaa wa India na wanasheria kuishinikiza serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kusitisha ushirikiano wake wa kijeshi na Israel. Mnamo mwezi Februari mwaka huu iliripotiwa kuwa ndege 20 za kivita za Israel zilizotengenezwa na India ziliwasilishwa mjini Tel Aviv, huku kituo cha habari cha India kikidai kuwa ndege hizo zisizo na rubani za Hermes 900 zingesaidia mahitaji ya Israel katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Wakati huo huo, wachambuzi wa masuala ya ulinzi wamesema kwamba kitendo cha India kutoa silaha hizo kwa Israel kinarefusha tu mzozo uliopo. Wito wa kuwekewa vikwazo kwa silaha, wanaharakati na waangalizi wamesema unahitajika kwa sasa. Wanamgambo wa Hezbollah wameshambulia wilaya ya Tel Aviv nchini Israel katika eneo la Bnei Brak na kujeruhi watu watano na Kuleta uharibifu mkubwa wa mali. Mtaalamu wa maswala ya jeshi Faiz Al-Duwair, meja jenerali mstaafu, ameambia shirika la habari la Al Jazeera kuwa ndege isiyokuwa na rubani ya Hizbullah ilikuwa na makombora ya Malak ambalo yalilitaja kuwa ni kombora lenye uharibifu mkubwa, huku vyombo vya habari vya Israel vikisema kuwa Tel Aviv ililengwa kwa kombora la balistiki aina ya Fatah 110. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema mfumo wake wa ulinzi wa anga ulinasa kombora hilo, lakini vipande vilivyoanguka vimesababisha moto na uharibifu mkubwa wa majengo katika eneo hilo. Kutokana na uvamizi huo, sehemu ya kombora hilo iligonga ardhi na kusababisha uharibifu na hasara, jeshi lilisema na kuongeza kuwa tukio hilo bado linachunguzwa. Idara ya ujasusi wa ndani ya Israel Shin Bet kwa upande wake imesema walipokea taarifa za vifusi vya kuanguka kwa roketi katika wilaya ya Tel Aviv na kuwataka wananchi kuepuka eneo hilo. Huduma ya dharura ya matibabu ya Israel wakati huo huo imesema imetoa matibabu kwa watu watano waliojeruhiwa na mlipuko huo na kuongeza kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 54 alipata majeraha mabaya. Takriban makombora 35 yaliyorushwa nchini Israel kutoka Lebanon siku ya Jumanne, baadhi yao yakinaswa kulingana na taarifa za jeshi la Israel. Jeshi la anga la Israel pia lilinasa ndege mbili zisizokuwa na rubani zilizokuwa zikirushwa kuelekea Israel kutokea Lebanon, taarifa za jeshi zimesema. Israel imeongeza kuwa mashambulizi yake katika mji mkuu wa Lebanon katika siku za hivi karibuni ikilenga katikati mwa Beirut mara tatu. Siku ya Jumatatu jioni, mashambulizi ya Israel kwenye jengo la ghorofa katika eneo lenye wakazi wengi la Zukak al-Blat katikati mwa Beirut liliua takriban watu watano kulingana na Wizara ya Afya ya Israel. Jeshi la Israeli siku ya Jumanne lilifanya mashambulizi kadhaa ya anga nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na kulenga vijiji kadhaa vya kusini na makombora mepesi ya phosphorus, kulingana na shirika la habari la kitaifa la Lebanon. Shirika hilo pia limeripoti kuwa Hezbollah ilizuia harakati za kuvamiwa na vikosi vya Israel kusini mwa Lebanon na kuharibu vifaru vitatu vya Merkava vya Israel na kulazimisha Wayahudi wa Zayuni kurudi nyuma. Zaidi ya watu 3516 wameuawa katika mashambulizi ya Israel nchini Lebanon, huku wengine 14,929 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa mzozo baina ya Hezbollah pamoja na IDF kwa mwaka uliopita. Umoja wa Mataifa umesema hiyo jana Jumanne kuwa zaidi ya watoto 200 wameuawa nchini Lebanon tangu Israel ilipozidisha mashambulizi yake ya kulenga kundi la Hezbollah katikati ya mwezi Septemba. Mkuu wa huduma ya ujasusi wa kigeni nchini Urusi, jasusi Sergei Naryshkin, amesema kwamba Moscow itajibu vitisho vya magharibi vya mashambulizi ya masafa marefu nchini Urusi. Mkuu huyo wa majasusi wa Urusi amesema mabadiliko ya sera ya kutumia silaha za nyuklia yaliyosasishwa na Rais Vladimir Putin hiyo Jumanne yamepunguza nafasi ya mataifa magharibi kuingia kwenye makabiliano na Moscow. Jaribio la baadhi ya wanachama wa NATO kushiriki katika kuwezesha uwezekano wa mashambulizi ya masafa marefu kwa kutumia silaha za magharibi ndani ya ardhi ya Urusi hazitaachwa bila kuadhibiwa, jasusi huyo wa Urusi alisema katika mahojiano na jarida la ulinzi la Urusi ambalo limechapishwa leo Jumatano. Mwongozo mpya nyuklia wa Urusi unatoa nafasi kwa Moscow kushambulia kwa nyuklia nchi yoyote inayomiliki silaha za nyuklia ambayo imetoa silaha kwa Ukraine ilizotumia Kiev kushambulia sehemu za ndani za Urusi. Mpango wa ushindi uliozinduliwa na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwezi uliopita ulitoa wito kwa nchi za magharibi kudhamini usalama wa taifa lake kwa kuruhusu kutumia silaha zao kushambulia sehemu za ndani kabisa za Urusi. Rais mzee kabisa kutawala Marekani Joe Biden aliripotiwa kutoa kibali hicho wiki iliyopita na kusababisha shambulio la makombora balistiki ya ATACMS kwenye mpaka wa Urusi wa mkoa Bryansk hiyo jana Jumanne asubuhi. Jeshi la Urusi lilidai kuwa lilikuwa limeyanasa au kuharibu makombora yote yaliyoshambulia kutoka Ukraine na kuzuia uharibifu wowote mkubwa wa ardhini. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai kuwa Ukraine haina uwezo wa kurusha silaha za kisasa za magharibi bila kuhusika moja kwa moja kwa mataifa wafadhili wake, na kusema kuwa mashambulizi yoyote ya silaha za masafa marefu katika ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha hizo utaiweka nchi hiyo katika vita vya moja kwa moja na NATO. Hayo ni maneno ya rais wa Urusi Vladimir Putin.